Kwa jina naitwa Dr. Wilfred Mwasamila, daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na uzazi, yaani obstetrician gynecologist. Nafanya kazi hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma na nipo hapa kwa muda kidogo. Hospitali hii kwanza ina miaka mingi, zaidi ya miaka 100 imepita, lakini kwa kipindi hichi kifupi cha utawala wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, hospitali imepata mafanikio mengi, imepiga hatua nyingi, ikiwepo hospitali yetu kama unavyoona kuna jengo hili ambalo tupo hapa tumesimama mbele yake, ni jengo linalotoa huduma za mama na uzazi na zinatoa huduma zote. Maana yake licha ya kutoa tu huduma mama mzazi kujifungua, humu ndani kwenye jengo letu lina vyumba vitatu vya upasuaji, operating theaters. Lakini pia humu ndani kuna huduma ya ultrasound ipo humu ndani, kuna huduma za dawa pharmacy ipo humu ndani, maabara ipo humu ndani. Lakini kubwa zaidi kwenye jengo letu tunatoa huduma za dharura kwa kina mama wajawazito na kina mama au wanakuja kujifungua katika hospitali kwetu. Kwa hiyo ndio imekuwa kama ni icon au huduma ambayo tunaitambulisha inapatikana. Hapo kabla tulikuwa tunatoa huduma hii kwenye main emergency pale mwanzoni tulikuwa tunaingia kwenye gate ya kuingilia, lakini baada ya kuona wagonjwa wetu wanachelewesha kupata huduma, tumeweza kusogeza huduma hizi. Kwa mama akitoka kama amepata rufaa kuja hapa moja kwa moja tutaweza kumhudumia moja kwa moja kwenye jengo letu la kina mama, tutaonana na daktari bingwa moja kwa moja na huduma zinakuwa zinaharakisha kidogo. Lakini tuna vifaa bora ambavyo Mheshimiwa Rais pia vimeletwa kama miaka hii, ambayo mara kwanza tulikuwa tuna vyumba vitatu vya upasuaji humo ndani, lakini sasa hivi tuna vyumba vitatu vya upasuaji ambavyo vipo na vifaa vyote muhimu, na kwa hiyo inafanya watu wengi sana waje kujifunza hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma kupitia mazuri ambayo tunayafanya sisi hapa na kutokana kwenda kuyafanya huko makwao. Mara kwanza kabisa mama alikuwa akifika kwenye jengo hili ambalo sasa hivi na miaka 6 tunatumika, ilikuwa akitaka kupata huduma maabara anaenda kwenye maabara, akitaka huduma ya ultrasound atatembea kwenda kuifuata sehemu ambayo ipo kwenye kitengo ambacho kipo. Lakini kuwepo kwa huduma hizi ndani ya jengo moja kumeboreshwa. Mama akiingia kama ni mgonjwa anao uwezo wa kuingia na kupata huduma moja kwa moja humu ndani. Zamani mtu aliyopata huduma miaka mitatu, mitano, misita iliyopita amekuja kupata huduma sasa hivi imekuwa anashangaa kwa nini huduma hizi zimeboreshwa kwa kiasi hiki kwa muda mfupi sana, kwamba anaweza akapata huduma, hana uwezo kutoka kwenye jengo hili mpaka huduma zimeisha na anaondoka. Kwa hiyo wananchi wameweza ku appreciate uwepo wa uwekezaji huu, lakini pia licha ya ku appreciate hizi huduma, tumepata wagonjwa wengi sana wameongezeka. Kwa idadi kubwa wagonjwa wameweza kuongezeka kwa sababu huduma zetu zinajitangaza zenyewe. Zinatangaza zenyewe, hazitangaziki, zinajitangaza zenyewe. Kwa hiyo tumepata gashi ya client, wateja wengi sana tumeweza kuwapata kwa muda huo, muda mfupi. Na ukiweza kuona statistics ya wagonjwa ambao tunaona kwa siku ni wengi wengi kutokana na huduma bora, na bado tunazidi kusifia kwa huduma zetu bora ambazo tumejiimarisha.